Kuna hii kampuni imeangusha sana na wasichana.
Aha.
Kuna hii kampuni ya kamisi.
Kamisi, eh?
Kamisi.
Kamisi, eh?
Mambo na kamisi mliamua aje?
Nowadays, okay, like sasa mtu anavaa kamisi wapi seriously?
Niona kula
Watuambie kamisi zinaenda wapi?
Aha.
Kama kuna corruption, government iko na, imagine wewe ndio uko na power na unakula pesa ya kamisi.
Aha. Aha. Aha.
Kamisi itakuwa kwa market.
Wewe huoni kama kuna makatele wenye labda wana attack market ya kamisi labda inafifia?
Okay, tukiongelea macartel, unajua hii tunaweza kusema ni interjection ya vitu mingi.
Eh. Aha.
Juu cartel ako na connection na governor, ako na connection na preso.
Eh. Aha.
Huu cartel anakula kamisi zote.
Anakula kamisi zote.
Sasa kamisi zitakuja aje?
Eh. Mbona mliamua kuangusha kampuni ya kamisi?
Mi nikiangalia naona labda ni kuna corruption mingi kwa wananchi.
So unaona hiyo corruption inafanya kamisi ikakosekana kwa market.
Inafanya uchumi imepanda. Kila mara ukiangalia huku na huku kuna mashida mingi sana.
Venye amesema, mi naweza onea venye amesema hizo vitu, najua government wanapeanga watu ndivyo ziwafikie, na wengine wanapeanga na venye kipendeleo. Saa labda wanaweza kuwa wakipeana, wanaenda door to door, wana make sure every person amepata.
So ungetaka kamisi kama ngapi? Ungetaka kamisi kama ngapi?
Kaa 10.
Kama ngapi hivi?
Kwa wingi ziwezekanavyo.
Nini umeona kwamba imechangisha katika kuanguka kwa kampuni ya kamisi? Wewe unaona kwa maono yako unaona ni nini imechangisha kuanguka?
Mimi naona iliyochangia kuangusha ni hii janga la corona. Hii pia imeangusha kwa sababu watu tumepoteza kazi. Wakenya sasa wengi hatuna kazi. Kwa hiyo hiyo kitu kubwa imechangia hiyo. Na pesa mingi serikali yenye serikali wametenga sasa inatumika kwa ajili ya corona. Kwa hiyo ndio imechangia.
Kwa hiyo labda ndio maana labda kamisi haipatikani mtaa. Labda hoja lako kwa serikali kutaka kuambia nini kuhusiana na hiyo mambo na kamisi?
Labda mimi ningeshauri tu serikali watushughulikie na wakumbuke hiyo kamusi kwa sababu ni msaada na bado ni mchango mkubwa kwa taifa letu, kwa uchumi na pia kwa vijana wenzetu, kwa youth inasaidia. Kwa hiyo ningeomba tusaidie, ama tungetumia hii ambayo Hustler anatumia, anasema bottom of up. Kwa hiyo tuitumie kwa sababu itasaidia. Tuanze na chini, tuache na juu. Tuanze na chini, uchumi itakuwa.
Kwa hivyo tukiweza kuzingatia mambo na kamisi, kwa hivyo hiyo bottom up itaweza kuendelea.
Itaweza kuendelea tukiweza zingatia. Kwa hiyo hata kama serikali itaisha, tunaomba serikali ya Hustler nayo aanzishe hiyo. Na akumbuke hapo.
Labda kwa maoni yako unaona kama serikali imechangisha katika kuanguka kwa kampuni ya kamisi?
Imechangia kwa sababu imesahau kujiwekeza. Kazi iliyobaki ni kuwekeza kwa miradi mingine, lakini miradi kama hiyo naona imesahaulika. Kwa hiyo ni usahaulifu wa kusahaulika. Kwa hiyo naomba tukurudishe, tuikumbuke.
Wewe serikali ukitaka labda ikusaidie na labda kamisi ngapi hivi?
Mimi ningeomba asaidie vile tu ataweza, kwa sababu mimi nikiulizwa naweza sema ni yote.
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Say
Kama tatu hivi ama nne hivi. Ningeomba nisaidie hiyo.
Na unaona kwamba hizo kamisi zitakusaidia kwa njia gani?
Itanisaidia sana. Itanisaidia kuninua kiuchumi, pia na itanisaidia kuninua kiuelewa. Kwa hiyo nitaondokana na mambo mengine ambayo naweza kujiingiza, kama mambo mengine mabaya mabaya nitaepuka.